Mzee Utopolo, mambo vipi?
Huyo mtoto kauta, mtoto kauta. Yaani mimi rais wa hehe wote Tanzania huwaga nafurahi sana kukutana na viumbe ambao wanabweka sana, ambao wanatufananisha sisi na Ken Gold. Yaani yule kocha wao yule anatufananisha sisi na Ken Gold.
Sasa mmemtafsiri vibaya.
Kweli. Sasa ngoja na mimi Masanja, si Masanja yule mwenye jina jepesi kama Mgogo, sio ana jina gumu kama Mgogo, nimemsikiliza juzi. Anasema yule msemaji wao wa Singida Black Star, anasema Yanga msije na matokeo mfukoni huku New Amani Zanzibar. Sasa nimwambie mimi rais wa hehe wote Tanzania, matokeo yapo mfukoni, mfukoni mbali, mimi nao mkononi, mechi maisha hii. Kwa sababu leo tano mimi nakwenda kumkunguta tano. Hamsa, kwa sababu kumbukumbu ya mwisho hawa zamani walikuwa wanaitwa EF, walikuwa Mbeya. Wewe kipindi kile wakiwa EF walikuwa wanatusumbua sana hawa viumbe. Walikuwa wanatupiga kwa tunawapiga Dar es Salaam, si ndio hivyo? Lakini baada ya kuhamishwa kule Mbeya kule, walivyokwenda huku Singida huku, unakumbuka mechi ya mwisho nilimkunguta ngapi 2000?
Life
Zilikuwa ngapi? Zilikuwa tano. Sasa tunakuja kwenye ligi kuu. Sasa kitakachomponza kule kubweka kwenye msimamo wa ligi, kwa sababu huwaga nafuatilia sana, walishatamka wanasema Tanzania hii, wanasema kwenye msimamo wa ligi hakuna mtu, hakuna kiumbe yoyote ambaye anaweza kumshusha. Sasa unaposema hivyo, vuta kumbukumbu kwamba kuna jamaa anamkunguta mtu, anasimulia goli moja tu, anakatangaza we mwezi mzima huja kukutana naye ambao ni Yanga. Sasa alikuwa anapiga kelele anasema si kajenga nyumba, si ana nyumba kapanga. Nikajiuliza huyu kajenga nyumba wapi? Nikaanza kumfuata mgongoni mgongoni. Hii nakuja kutamaki kanileta New Amani Zanzibar. Sasa hajaijua historia ya Yanga ilizaliwa wapi. Yanga imezaliwa Zanzibar na mwanachama wa kwanza ana kadi namba 1 alikuwa ni hayati Karume. Kazaliwa wapi Karume? Si Zanzibar. Kwa hiyo mimi kanileta nyumbani. Unaona bwana? Sasa jana mimi kaniuzi sana kwanza. Yeye akiwa mwenyeji itakuwa fanya mazoezi Jumatatu, mimi nifanye Jumanne. Lakini cha ajabu jana nimeona waandishi wa habari, nimeona Yanga wakati wanafanya ile mazoezi wanakagua uwanja, na wenyewe wale viumbe waliko kurupukia bomba enda mavamia mazoezi ya Yanga, na wanasema anafanya mazoezi humo humo. Tukasema mwana kulitafuta, mwana kulipata. Sasa wao wameleta ukinyemba. Babu, mimi nipo na New Amani Zanzibar huku. Nimekuja kumkunguta huyo anaongoza msimamo wa ligi anasema ashuki. Kwa babu mtabirie ngapi? Kama zile tano. Tano ngapi? 5-0. Sawa babu, nimekuelewa. Haya mtu avanu. Lazima tukamshusha. Haya babu kashaniambia 5-0. Kwa hiyo huyu ambaye naipiga kelele kwenye msimamo wa ligi, nikimwangalia kwanza, yeye yuko nafasi ya kwanza, mimi niko nafasi ya pili. Nikiangalia ananizidi pointi 1. Sasa mtu huyu namfananisha na mtu anayening'inia kwenye kamba kuanikia nguo, au unafananisha na maembe anayoning'inia. Saa 2:30 kwanza sasa hivi pelekeni ujumbe kwa wale viongozi wa Black Star, waambieni wapige sefi za mwisho mwisho kabla kulungwa tujaingia humo ndani kwenda kumkanda. Alafu mwisho wa siku tunaongoza msimamo wa ligi, tunaomba makoti, tunaomba kombe la Golden Leaf. Alafu usiku huo huo unaweza ukashangaa ukaitana vibunge wazee na wanataka kuhama ligi kuu ya Tanzania bara. Sasa hivi sisi tuna historia.
Wazee wa nini mtu?
Sio watoto wa Mudi, kuna watoto wa Mudi kule jamani, kwani nyinyi juzi simulikani nyonye na wazee kule jamani, wameitisha kile kikao, wanawalaumu wa waamuzi, wanasema kwamba wanataka kuhama ligi kuu, wanasema waamuzi sio wanawanyanyasa waamuzi wote wa Yanga. Hivi katika wale waamuzi watatu, mtoto wa Mudi mwamuzi gani katoka? Kuna Elisasi, kuna Kayoko, kuna Arajiga. Hawa wote wamechezesha dabi ambao mimi sasa hivi sio dabi tena, naona ni Dodoma Jiji iliyochangamka. Wote waamuzi wamechezesha na mechi zote wamekufa. Kwa hiyo nataka mwamuzi gani? Kwa hiyo watoto wa Mudi kama wao wanaona waamuzi hawa, wanasema waamuzi wanasema hawafai. Waambieni sasa wamchukue Mangungu awe refari, wamchukue bosi wao Mudi awe laizimeni, wamchukue Ame msemaji wao awe Foso Foshisho, kwa sababu angalau hata juzi nimemkanda nani?
Awe nani?
Yaani awe Foso Foshisho, si mnamuita wenyewe sijui.
Ahmed Ally awe nani?
Kwa hiyo wale watoto wa Mudi wale wanachonga sana. Juzi nimemkanda yule nani yule Coastal Union Tanga nani Arusha kule. Wakasema goli lile offside la Baleke. Unajua kwenye swala la mpira miguu kuna sheria ya mwaka 1978 bara 38 kifungu 1 inasema kuna offside, kuna onside. Sijui unaelewana, sijui kuna offside, kuna onside. Kwa hiyo Baleke alikuwa onside. Kwa hawa watoto wa Mudi hawa waambie kama mpira wa Tanzania umewashinda, waambieni huko kwetu kule Iringa kule kuna mashamba aenda kalime magimbi kule, mpira wamwachie Yanga, kwa sababu ukiangalia kitu wanachokililia wanataka penati. Penati mpira wa rede ya kina mama hiyo, tunataka long rangers za kina Chama. Sasa hizi long rangers tunakuja kuzipeleka huku long rangers, kwa sababu huku Yanga huku kuna mtu anaitwa anapiga block full black black black, black, nikwambie kitu anaitwa blockbuster. Hiyo blockbuster huyo ni Aziz Ki MVP kwenye ligi kuu. Unaona bana? Ala blockbuster.
Ala, yeye inaitwa blockbuster one missile. Wanajeshi wanajua hiyo blockbuster one missile. Alafu huyu Chama anapiga long rangers. Ukitaka kujua long rangers, kamuulize Kamala kwenye mechi ambayo tulimemkanda juzi. Ilipigwa long rangers ya Chama ile. Akajaribu kudaivu kuifuata, wewe akaona mkuki akaitema. Alivyoitema akamkuta afisa nani yule? Nani yule? Msonda. Msonda akampa afisa kutemekea Max Nzengeli. Max Nzengeli unaambia kaseleleka nao na kijili ndani. Unaona je? Watoto wa Mudi mwisho wa siku analalamika anasema mwamuzi. Na kati siku ile iligonga kijili ndani na mpira wake. Kwa hiyo mwisho wa siku anakuja kulalamika, wanasema waamuzi hawafai. Sasa mtoto wa Mudi namkandaga panapostahiki. Sasa mtu goli moja anabweka mji mzima. Maana so sasa hivi mimi nimesema wale wanaitwa Malalamiko FC, lakini mimi naenda mbali nasema wanabweka. Sasa huyu ambaye anatufananisha sisi na Ken Gold, baada ya kumkanda tusije tukasikia tena vibunge akisema waamuzi hawafai. Maana wakali wa hizi kazi. Leo unakwenda kucheza. Yaani leo unaniona mimi rais wote Tanzania. Yaani leo afe Munu afe Mang'ati na kwenda kuongoza msimamo wa ligi. Yaani afe Munu afe Mang'ati leo nakwenda kuongoza msimamo wa ligi.
Kwani mzee wa Utopolo unalalamika unasema unafanisha na Ken Gold. Kwani Ken Gold ikoje? Kwani wabaya?
Yaani unavyozungumza Ken Gold ukienda kwenye msimamo wa ligi ananing'inia kule chini, kichwa cha mwendawazimu kimebeba timu zote za kwenye ligi kuu. Kwa hiyo hawa wametukosesha hazo, wanatufananisha sisi na Ken Gold. Sasa ngoja tukamkande, alafu tuwaambie sisi ndo Ken Gold, kwa unasema sisi Ken Gold ama la?
Kupa ushindani mgumu kule.
Na sasa huyo Ken Gold mwenyewe alionipa ushindani mgumu. Tena mechi yetu tulicheza Mbeya. Kule Mbeya kule kuna ukinyemba mwingi sana kule. Ndio maana mechi nyingi zinatusumbuaga kule. Sasa huyo anayetufananisha sisi tunamtaka huyo anayetufananisha ni yani sio tufananisha na Ken Gold, unatufananisha na kichwa cha mwenda wazimu kile. Yani inaniuma kweli yani. Na ndio maana mimi natamani ifike saa 2:30 nikamkande. Alafu nimuulize, wewe unanifananisha na nani? Unanifananisha na Manchester Arsenal. Yani mimi na uhakika kabisa baada ya kumkanda humo ndani, kumdufua humo ndani, taarifa ambazo zitazagaa kesho utasikia Yanga ni hatari. Kwanza tunataka tuhame nchi yetu, tumwachie Yanga Tanzania bara yote acheze yeye. Kwa sababu watoto wa Mudi si ndio habari ya mjini sasa.
Mudi wamefanyaje game ya leo?
Watoto wa Mudi, kwani mtoto wa Mudi? Mtoto wa Mudi hapa penyewe anakuja kumuunga huyu shoga yake huyu. Atakuja kumuunga mkono tufungwe, lakini tunasema tufungwe. Si unaona atakula sasa hivi.
Mashaka unaitwa.
Wewe.
Tuambie kwanza ulipofika Zanzibar umejisikiaje baada ya kuona nyomi la watu kama hivi?
Ah, bwana Zanzibar kwanza ya kina ya he, karibuni Forodhani ya he, kasoro pa msuli tu. Yaani hapo ningechomekea ule msuli afu ningeenda pale kwa ya he, karibu pweza ya he. Yaani ningekaa pale Forodhani ningekunywa pweza ningekula nini ulojo, lakini huku Zanzibar wakarimu kweli kweli huko. Mimi weza amini baada ya kuteremka pale bandarini nimekutana na mtoto wa mbunge, kanipa kwenye gari, nimepiga kwenye V8 ile, nimepiga kishoka mpaka nimefika New Amaan Zanzibar Stadium.
Umepiga kidini?
Nimepiga kishoka mimi. Nimekaribishwa na mtoto wa mbunge, nimepiga kwenye V8, yani ile gari kama iungurume. Baada ya kujitambulisha anasema bwana mimi ni mtoto wa mbunge, karibu Zanzibar yake, karibu pweza. Na anasema mpira ukiisha, anasema anaenda kunipeleka kama nataka bia mimi, kama nataka pweza mimi. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba Wazanzibari ni wakarimu kweli kweli. Bwana Zanzibar tutaendelea kuja na kuja na kuja na kuja kila mechi. Wazanzibari ni wakarimu.
Ilipo Yanga upo.
Mimi sasa hivi najiita Yanga ilipo nipo, ili nitakapomkanda mtu, ili nishuhudie wazee wakikaa section chamber na wakisema kwamba nataka kuhama ligi kuu ya Tanzania bara. Na ndio maana mimi sasa hivi najiita rais wa hehe wote Tanzania, ilipo mimi nipo, na ndio maana unaniona niko. Unafikiri Arusha nimekata makilomita kadhaa kwenda Arusha, huku kwenyewe nimekata mawimbi yasiyohesabika baharini huko. Nipo sasa hivi New Amaan Zanzibar, nasubiri ni mkande jitu mimi nirudi Dar es Salaam nikaendelee kudebadeba. Na hasa ambaye mtu ambaye anatuogopa Azam FC. Mnaikumbuka Azam huko anavyohaha huko. Azam hataki kucheza kwenye uwanja wake wa Chamazi, anakutaka kwa Mkapa, anakutaka huko.
Mechi inayofuata hiyo.
Na sisi tumemwambia uwanja kwa Mkapa hapo kwenye matengenezo, anakutaka. Sisi tunasema sheria ya mwaka 1978 bara 38 kifungo nyui inasema kama timu ilichagua kama huo ndo uwanja wa nyumbani, watakuja kuchezea huko huko. Sasa Azam FC na hii jana TFF wamekata mzizi wa fitina, wanasema mechi itachezwa Azam Complex tarehe 2. Kwa hiyo Azam FC pamoja na shoga yake mtoto wa Modi, mimi najua ni mdanganya mtoto wa Modi yule. Sasa tumwambie TFF tayari washaruhusu ule uwanja tunakwenda kucheza. Kwa hiyo kesho kutwa siku ya Jumamosi tarehe 2 Azam FC yake mfunga madishi tunakwenda kumkanda pale pale nyumbani kwake. Ule uwanja una historia.
Mashaka una